Wanapiga goli safi vijana hao wa Nairobi United. Wanaonyesha dunia nzima, wanaonyesha taifa la Kenya ni kwa nini wanastahili kucheza kwenye ligi kuu msimu ujao. Wanapiga pasi nzuri pale katikati ya uwanja. Anapiga fataki, piga bao safi. Wanajiita Nai Boys, wanajiita Nairobi United, wanajiita magwiji wa hapa hapa ndani ya Kenya. Gor Mahia 1, Nairobi United 2, mabingwa wa FKF National Super League. Sasa hivi wanafunga goli la pili kujiweka mbele kwenye mechi hii. Mkufunzi Nicholas Muyoti ataingia kwenye vitabu vya kumbukumbu. Nicholas Muyoti ataingia kwenye vitabu vya kumbukumbu. Iwapo atakuwa anashinda siku ya leo, mkufunzi huu Nicholas Muyoti atakuwa ni mkufunzi wa pili. Wa kwanza alikuwa mwenda zake Jonathan Niva akifanya mwaka 1998 akiwa na klabu ya Mathare United. Leo hii iwapo Nai Boys Nairobi United watakuwa wanatinga, atakuwa ni mkufunzi wa pili Nicholas Muyoti, mzaliwa Busia, amecheza Ingwe, amecheza timu ya taifa, amenoa Kakamega Homeboyz, amenoa Nzoia, amenoa Nairobi City Stars. Sasa hivi yuko ndani ya Nairobi United. Tamu hiyo kweli. Nazidi kushika ndani ya uwanja huu wa Ulinzi Sports Complex Stadium. Vijana wa Nai Boys wanaanza sherehe, wanakula isukuti, wanabola tu wanabola Kweli wanasikia tamu. Nai Boys hawa utawaita vijana wa Nairobi United. Densi wanasema tu awaye awaye, wanakula dansi pale, wanakula densi, wanajua hapa Luwere. Mashabiki wanaona hapa ni kama ni Luwere. Acha tuone itakuwa inaenda vipi, itakuwa ni Luwere ama itakuwa ni bado. Kuna wale wanacheza isukuti, kuna wale wanacheza wakisema ngumi ni mbwekse, kuna wale yani kuna vitu vya aina aina tofauti tofauti ambavyo vinafanyika pale unavyoona kwenye jukwaa, mpenzi mtazamaji, unavyoona kuna kiongozi wa shirikisho la kandanda humu nchini Kenya, kuna yule technical ambaye anasimamia maswala ya mdhamini wa shirikisho wa kombe hili la shirikisho ambaye limekuwa linaendelea, yuko pale katikati sawia na gavana wa kaunti ya Nairobi, utamuita Johnson Arthur Sakaja, ambaye sasa hivi pia ndiye patron wa timu hii ya Nairobi United. Kwa hivyo ukiangalia kwenye jukwaa ambao watakuwa wanaanza kupata zile tuzo ama zile watakuwa wana being awarded, watakuwa ni match officials, they are being awarded pale kwenye jukwaa. Wale wamekuwa waamuzi ambao wamekuwa wanafanya kazi nzuri kuhakikisha kuwa fainali hii imeingia kwenye vitabu vya kumbukumbu na itakuwa inakumbukwa pakubwa sana. Hii ni baada ya vijana wa Nairobi United kumpiga timu ya Kogalo magoli 2-1. Kwa hivyo hayo ndio yanaendelea kwenye jukwaa. Wale wa kwanza ambao wanapata tuzo ni match officials,
Referee Moses Simiyu pale tu kwenye jukwaa
wakiwa pale hivyo wanakuja pale, yule wanaambiwa kweli waweze kusongea pale katikati, waweze kuhakikisha kuwa pia wanapata zile picha ambazo watakuwa wanazitumia kwenye kumbukumbu.
picha
Hawa ndio wale waamuzi ambao wameweza kusimamia mechi ya Gor Mahia wakicheza na timu hii ya Nairobi United. Kumbuka baada ya mechi hii kutamatika, kumekuwa na hali ambayo imekuwa tatanishi kidogo, wakati ambapo mashabiki waliweza kuingia ndani ya uwanja wakisema kuwa kocha wa timu ya Gor Mahia Zedekiah Zico Otieno wakijaribu kumfuata, lakini hawakuweza kufanikiwa. Mpenzi mtazamaji, pia kwa hayo yote tukizungumzia yale ambayo yanafanyika kwenye jukwaa, kuna zile timu ambazo wameweza kushinda mechi hizi za FKF Cup. Nisikilize vizuri, Kuna zile timu ambazo zimeweza kushinda taji hili la FKF Cup mara mbili mtawalia wakifuatanisha, na timu ambazo zimeweza kufanya hivi ni timu za kuhesabu. Timu ya kwanza ni timu ya Gor Mahia, timu ya pili ni timu ya FC Leopard, alafu timu ya tatu ikiwa ni timu ya Gor Mahia. FC Leopard walifanya hivi msimu upi? FC Leopard walifanya hivi msimu wa 1984. Waliweza kufanya vivi hivi mwaka wa 1984 na sawia na msimu wa 1985. Gor Mahia nao wamefanya mara mbili. Gor Mahia wamefanya msimu wa 1986 na 1987, na pia wameweza kufanya, walifuatanisha mara tatu wakaweza kufanya 1988. Mara ya pili wakirudia walifanya mwaka wa 2000, mwaka wa 2011, 2011, alafu wakaweza kufanya 2012. Tusker wakafanya 1992 sawia na 1993. Kwa hivyo kwenye jukwaa au ni marefari ambao wamekuwa wanasimamia mashindano haya ya FKF Cup. Hao ndio wamekuwa wanafanya kazi hii kuhakikisha kuwa shughuli imekuwa inakwenda vizuri ndani ya viwanja tofauti tofauti. Ambaye atakuwa anakuja kwenye jukwaa, ambaye atakuwa anafuata kwenye jukwaa ni tuzo ya goalkeeper bora kwenye haya mashindano ya FKF Cup, na wanajaribu kumuita goalkeeper wa timu ya Kogalo, Gor Mahia, utamuita Gad Mathias ambaye hajaweza kupatikana. Kwa hivyo yeye ndiye ametawazwa kukuwa goalkeeper bora kwenye haya mashindano ya FKF Cup. Na pia tukizungumzia tu masuala ambayo yamekuwa yakifanyika kwenye mashindano haya ya kombe hili la FKF Cup, ukiangalia mkufunzi mwenda zake Jonathan Niva, kumbuka ni mwenda zake Jonathan Niva aliweza kushinda taji hili la FKF Cup mwaka wa 1988 akiwa na timu ya Mathare United. Alafu pia ukiangalia kule upande mwingine, miaka na miaka zimeweza kupita, ambaye amefanya kwa mara ya pili ni mkufunzi wa timu ya Nairobi United, utamuita Nicholas Muyoti. Kwa hivyo kwenye jukwaa vitu vikiendelea kufanyika pale kwenye jukwaa, kumbuka patron wa timu hii ya Nairobi United utamuita Johnston Arthur Sakaja. Kwa hivyo mchezaji bora kwenye haya mashindano ni striker jezi nambari 10 wa Shabana Tora Bobe, utamuita Brian Michira. MVP kwenye haya mashindano ya FKF Cup utamuita nani? Brian Michira, MVP, mchezaji bora kwenye haya mashindano ya FKF Cup mwaka 2025. Brian Michira ambaye ameweza kufunga magoli 5 kwenye haya mashindano ya FKF Cup. Kwa hivyo Shabana hawakuweza kufika kwenye fainali, Shabana hawakuweza kutinga kwenye fainali, lakini tuzo hiyo itakuwa inamwendea mshambuliaji huyo. Kumbuka pia mchezaji huyo Brian Michira amekuwa kwa baadhi ya wale wachezaji ambao wamefanya vyema msimu huu ndani kwenye ligi ya FKF Premier League. Na ukiangazia pia uwanja huu wa Ulinzi Sports Complex, uwanja wa Ulinzi Sports Complex Stadium, wiki iliyopita bingwa wa ligi kuu aliweza kutangazwa papa hapa ndani ya uwanja huu wa Ulinzi Sports Complex Stadium. Kwa hivyo hayo ndio yanafanyika hapa kwenye jukwaa. Kwa hivyo tukienda kwa tuzo ambayo inafuata ni MVP. Samahani, sasa hivi kumbuke Migiro ameweza kupata kama top scorer MVP kwenye taji hili. MVP kwenye taji hii ni mchezaji wa Nairobi United.
Asante sana.
MVP kwenye haya mashindano utamwita Ernest Mohamed.
Ernest Mohamed akiweza kuchukua MVP taji hili.
wa Nairobi United.
Kumbuka ameweza kusaidia timu ya Nairobi United haswa kwa yale mashindano ambayo Nairobi United wamekuwa wanaenda hadi kwa matuta ya penalti, wakati ambapo wamekuwa wanaenda kwenye yale matuta ya penalti.
Rais wa FKF anamwambia haya, sema haya, mimi ndio Ernest. Maridadi kabisa. Taingia kwenye jukwaa. Ernest, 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 Ernest,
Ernest Mohamed akiwa anatangazwa kukuwa MVP kwenye haya mashindano ya FKF Cup.
Ernest anaingia kwenye jukwaa kupigwa picha. Jamani, tumwachie kidogo, tumwachie kidogo.
Ni Ernest Mohamed ameweza kushinda taji hili la MVP.
Ernest, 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 Ernest. Tuingie kwenye jukwaa kupigwa picha tafadhali, tuharakishe kidogo.
Ukiangalia tangia mdhamini ama wale wadhamini ambao wanaweza kudhamini haya mashindano ya FKF Cup tangia walipokuja, haijakuwa ni rahisi goalkeeper kuweza kushinda taji hili.
Anapigwa picha na gazeti hapo, alafu basi. Asante sana, tupigie makofi jamani, tumpigie makofi jamani.
Kwa hivyo anaingia kweli kuweza kushinda taji hili la MVP goalkeeper wa timu hii ya Nairobi United, utamwita Ernest Mohamed, ameweza pia kuingia kwenye vitabu vya kumbukumbu.
Haya, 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 wachezaji wengine mwachie apige picha, mwachie tafadhali. Haya, tuharakishe, tuharakishe, tuharakishe. MVP Ernest Mohamed, congratulations. Wapi makofi yake jamani? Wapi makofi tena ya Ernest Mohamed? Asante sana, picha hiyo. Haya, pause kidogo, angalia mbele, smile kama ambao wameangukia dola milioni 2. Asante, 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 asante sana Ernest. And now, ladies and gentlemen, we had said into Teams Award and second runners up. Wapi makofi ya Murang'a Seals? Makofi ya Murang'a Seals. Tuendelee kuelekea kwenye jukwaa Murang'a Seals kwenda kupata medali. Congratulations kwa kumaliza katika nafasi ya tatu michuano ya Mozzart Cup 2025 edition. Amepata ushindi katika mchezo ambao ulitangulia mapema, ikiwa alishinda goli 1-0 dhidi ya Mara Sugar.
Wanaokuja kwenye jukwaa ni vijana wa Murang'a Seals ambao wameweza kumaliza katika nafasi ya tatu.
Kongole, hongereni timu kubwa, timu ya Murang'a Seal.
Hii ni baada ya kupiga kikosi cha Mara Sugar. Murang'a Seals wanaweza kupewa tuzo ya kuweza kumaliza katika nafasi ya tatu kwenye haya mashindano ya FKF Cup.
Wanapata nishani hapo, nishani ya shaba. Pia bahasha iko pale courtesy ya Mozzart ambao ni wadhamini wetu, na tunasema asante sana.
Kumbuka pia wakiweza kumaliza katika nafasi ya tatu kuna tuzo ambayo pia licha ya kuvalishwa zile medali ambazo wanavalishwa kwenye shingo, FKF Cup pia wanaweza kuhakikisha kuwa pia ile timu ambayo imeweza kumaliza katika nafasi ya tatu wanapata kitu ya kwenda nayo nyumbani.
Kumbuka Mozzart wamekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba wanaendeleza shughuli za michezo hapa nchini Kenya. Mozzart imedhamini timu yetu ya Malkia Strikers ikiwa timu ya taifa ya volleyball. Of course pia Kakamega Homeboyz imedhaminiwa na Mozzart hali kadhalika mashindano ya riadha kama vile Chemususu half marathon na Nandi Road Race.
Kwa hivyo hiyo ndio timu ambayo inaweza kumaliza katika nafasi ya tatu.
Of course Mozzart pia tumehusika pakubwa katika kuhakikisha kwamba hospitali zetu zinapata vifaa maalum kwa ajili ya kuboresha huduma za matibabu katika zahanati mbalimbali kote nchini.
Hii ni baada ya kupiga timu ya Mara Sugar goli 1-0, mechi ambayo ilichezwa awali siku ya leo.
Kwa hivyo tunasema asante sana Mozzart Bet.
Johnson Arthur Sakaja, unaweza msikia wachezaji wakifika pale anawaambia kuna kitu ni kama anawaambia congratulations, in football it's all about you win ama lose or you draw.
Asante sana Murang'a Seals wamepata nishani ya shaba baada ya kumaliza katika nafasi ya tatu. Niseme asante sana, nimemwona vile vile forward wa zamani wa timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars Dennis the Menace Oliech.
Kwa hivyo anazungumza nao tu pia nao tu moja kwa moja akiweza kufurahia.
Na wakati ambapo wanahitimisha kupata medali, basi waliomaliza katika nafasi ya pili Gor Mahia basi mpatani ya fedha. Tuko tayari. Asanteni sana Murang'a Seal, kongole kabisa. And now, ladies, ladies, ladies and gentlemen, introducing the silver medalist, Gor Mahia. Team manager Gor Mahia. Team manager Gor Mahia Nairobi United. Mnaweza kuwawekea guard of honor nafasi ya pili ambao wamefika kwenye fainali kuonyesha upambanaji mkubwa, kuonyesha ushupavu mkubwa, na ndo hali ya mashindano, ndo hali ya mashindano. Ladies and gentlemen, introducing silver medalist Gor Mahia. Haya, tafadhali team manager Gor Mahia, ensure kwamba wachezaji wako wanakwenda kwenye jukwaa kwa ajili ya kupata zile nishani. Of course, vile vile kwa kanuni za mashindano pia kuna hela, mpunga mnene kabisa ambao unaendea nafasi ya pili ambao ni Gor Mahia. Tafadhali team manager, tupange timu yetu ielekee kupata nishani ya fedha. Gor Mahia tunawasubiri. Kogalo Mayenga, mabingwa mara 21 wa ligi ya soka Kenya.
Tunasubiri kwa ajili ya medali zenu za fedha. Asanteni sana, tupige makofi Gor Mahia jamani, tupige makofi Gor Mahia. Asanteni sana. Wanaingia pale taratibu kupata nishani ya fedha, yani silver medal, kwa kumaliza katika nafasi ya pili baada ya mchezo wa leo wa fainali dhidi ya Nairobi United.
Wanaokuja kwenye jukwaa sasa hivi ni timu ambayo iliweza kumaliza katika nafasi ya pili. Hii ni timu ya Gor Mahia Kogalo baada ya kuweza kupoteza kwenye fainali wakicheza na Nairobi United ambapo wamepoteza magoli 2-1. Kwa hivyo hii ni kikosi cha Kogalo Gor Mahia wakiwa pale wanapanda kwenye jukwaa kuweza kupata zile medali zao na kuweza kutoka moja kwa moja kwenye jukwaa kwa kazi nzuri ambayo wameweza kuonesha, kwa kazi ambayo wameweza kuifanya.
Itakuwa sawa, ndio hali ya mchezo, ndio hali ya mchezo. Leo unaweza kupata, kesho ukakosa, na ikawa hivyo.
Kwa
Leo imekuwa bahati imesimama kwa upande wa timu ya Nairobi
hivyo ni hongera sana kwa timu hii ya Gor Mahia kwa kuweza kufika kwenye fainali licha ya kupoteza.
United. Pongezi Kogalo, unapata zawadi ya shilingi milioni 1 kwa kumaliza katika nafasi ya pili. Hii ni michuano ya Mozzart Cup 2025,
Wachezaji hawa wanaweza kupokea zile medali, wanaonyesha kuwa kweli wameweza kufedhehe, hawajafurahia, manake baada ya kupewa wanazitoa, wakipewa wanazitoa.
michuano ambayo inatoa nafasi kwa mshindi kuwakilisha taifa katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Hii inaonyesha kuwa hawana furaha, manake hii ndio ilikuwa imebakia risasi yao moja kuweza kupata nafasi ya kwenda kuwakilisha taifa letu la Kenya kwenye yale mashindano ya CAF Confederation Cup.
Nairobi United rasmi wanajiunga na timu kama vile Sofapaka, World Hope, miongoni mwa timu ambazo ziliwahi kushiriki michuano kutoka ligi ya NSL ama National Super League ama Nationwide kwenda moja kwa moja kuwakilisha taifa katika michuano ya bara Afrika.
Kwa hivyo wameweza kuondoa baada ya kupokea. Kwa hivyo hiyo ni Gor Mahia Kogalo.
Asante sana team manager hapo Victor anamsalimia Kayole the Menace. Tunasema asante sana, pongezi sana, pongezi sana. Nairobi, Nairobi, tuendelee, tuendelee, tuendelee. Kapteni itakuwa mwisho. Namuona MVP Anes Mohamed anatangulia. Wapi kelele ya Nairobi United? Wapi nduru ya Nairobi United?
Wanaoingia kwenye jukwaa, mpenzi mtazamaji, ni kikosi cha Nairobi United ambao ndio mabingwa wa FKF Cup msimu huu baada ya kumbandua vijana wa Gor Mahia almaarufu Kogalo.
Huyu ndio Anes Mohamed MVP. Huyu ndio Machaka
Kwa hivyo wanaweza kupokea zile medali moja kwa moja.
amefunga goli la ushindi na kadhalika na kadhalika.
Wakifika pale kwa le patron wao wa timu ya Nairobi United, utamuita Bwana Johnston Arthur Sakaja.
Asante sana. Anajulikana kama Sakaja Boys, Nine Boys.
Nasikia anapiga gumzo nao, anaweza kufurahia.
Wapi kelele ya
Na pia tunaweza kumuona rais wa shirikisho la kandanda humu nchini Kenya Bwana Hussein Mohamed akiwa pale kwenye jukwaa. Kuna mchezaji wa timu ya zamani ya timu ya taifa utamuita Dennis Oliech, pia naye akiwa pale kwenye jukwaa. John Otieno si mara yake ya kwanza kushinda taji hili, ameweza kushinda akiwa na timu ya Kakamega Homeboyz.
DJ, shikilia hiyo, shikilia hiyo.
Kwa hivyo yeye si mgeni kwa kuweza kushinda taji hili la FKF Cup.
Itakuwa ni sherehe kubwa. John Otieno, man of the match, haamini kinachotokea, haamini kwamba wanakwenda pipa kuelekea CAF. Kukutana na Al Ahly, Mamelodi Sundowns, Zamalek, TP Mazembe, lakini hawatutishi. We are Nairobi United. Captain atakuwa wa mwisho kwenye msafara. Captain Isaac Ouma atakuwa mwisho kwenye msafara tafadhali. Captain Isaac Ouma utakuwa mwisho kwenye msafara. These are the champions.
Wakati ambapo tunaelekea kupeana sherehe, zawadi na taji, mashabiki tutulie kidogo mpaka wakati ambapo tutamaliza picha rasmi ya timu, alafu baadaye tutaingia kila mtu mashabiki kuweza kusherehekea kwa pamoja. Kwa hiyo tusalie na utulivu mashabiki, tusiingie katika tafrija wakati ambapo timu inasherehekea kupewa kikombe chao.
Oh, number 9 mwenye alipiga
Of course, hichi ni kikombe chao cha pili this season baada ya kushinda taji la NSL.
Michael. Si Michael kama huyo number 9. Ah, si 22, number 9.
Kwa hivyo mashabiki, familia na wengine tusalie na utulivu mpaka wakati ambapo tutamaliza picha rasmi ya mabingwa Nairobi United.
Number 9. Frank Oia. Oh, si anakuanga foreigner pia. Ni foreigner? Si Mkenya. Si Mkenya.
Asante sana Osman, umepambana kweli kweli kwa ajili ya timu kuwafikia malengo.
Ni huyo number 9, si ndio?
Asante sana Osman Hanif, umeonyesha viwango kufikisha Nai Boys nchi ya ahadi. Captain, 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 where are you? Capello, Capello, Capello. Aizo. Captain Isaac Skoni. Asante sana.
Nani pia anaitwa aje?
Ladies and gentlemen, are you ready?
Technical director pale Mali.
Nairobi United, are you ready?
Na pia Omweri.
Are you ready?
Unajua Omweri alikuwa na ile story ya jana. Like ile ya Mapinduzi Cup.
Nairobi United CSK, are you ready?
Pia Omweri. Ako wapi by the way? Kaoni.
Captain, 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 captain.
Kaoni. Oh, ndo ule number 3.
Hey, hey, hey. Haya, twende nyuma ya bango tafadhali, twende nyuma ya bango. Nairobi United, twende nyuma, twende nyuma, twende nyuma. You are the champions, you are the winners. Twende nyuma, twende nyuma, twende nyuma. And now, and now, and now. Ladies, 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 ladies and gentlemen. Wapi makofi ya Nairobi United?
Mboyo ni Mluya bana. Mboyo ni Mluya.
Wapi kelele ya Nairobi United?
Na pia ni Mluya ndani kabisa.
Kuna time alinipigia simu akaanza kuniongelesha Kiluo.
Mluya. Nani Mboyo?
Leo unashikilia kidogo, shikilia, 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 shikilia kidogo DJ.
Mboyo ni Mluya.
Captain Isaac Ouma.
Nairobi United wako kwenye jukwaa, wanaanza kupiga mbwembwe kabla ya kuweza kupewa taji waweze kuinua moja kwa moja kutawazwa kukuwa mabingwa wa FKF Cup 2024-2025.
Mashabiki tutulie na utulivu mpaka tupate picha rasmi. Mashabiki tusalie na utulivu, tusiingie tafadhali kwenye picha.
Kikosi kizima wako pale kwenye jukwaa wanapiga densi, wanapiga densi.
Anakabidhiwa taji rasmi Super Captain Isaac
Rais wa shirikisho la kandanda humu nchini Kenya utamwita Hussein Mohamed akipeana pale mawaidha jinsi ambavyo taji hilo litaweza kutoshea kwa mikono ya hao wote watatu.
taji na FK President Hussein Mohamed, hali kadhalika Governor wa Nairobi Johnson Sakaja na Mozzart County Manager Sasha Kirineta.
Taji ndio hilo linapewa kwa mikono ya Nairobi United.
Tayari tayari, mashabiki siwasikii, mashabiki siwasikii.
Nahodha ndao wanatembea polepole kwa madaha, wanakuja polepole Nairobi United, Nairobi United. Haya, Nairobi United ndio bingwa wa FKF 2025. Wameweza kushinda taji hili, wamekuwa kweli na safari ambayo si safari tu, imekuwa ni safari ambayo wamekutana na magwiji, ni safari ambayo wamekutana na timu kubwa kubwa. Wamemtoa Kakamega Homeboys, wamemtoa Tusker, wamemtoa KCB, wamemtoa Kogalo Gor Mahia kwa kuweza kutangazwa kukuwa mabingwa wa FKF Cup 2025. Tunasema hongera, tunasema congratulations kwa timu ya Nairobi United. Itawekwa kwenye kumbukumbu, itakumbukwa kweli kweli. Ni historia ambayo Nairobi United wameweza kuweka, ni historia ambayo itakumbukwa na wengi. Nairobi United kwa kuweza kushinda taji la FKF Cup msimu huu.
Johnotieno. Tulia tupige picha ngome, tulieni.
Ingekuwa impossible kufanya anything.
Nairobi United please, watoto watakuja baadaye. Watu watakuja baadaye na mashabiki.
The good thing na United kubeba.
Haya, twende twende twende.
Gor wangebeba. Ingekuwa impossible kuita because wangeitwa huko kwa wadosi kwanza. Juu unajuanga vile wanafanyanga, ingekuwa impossible.
Chair.
Tutafute chair.
Chair.